Ule dada mnene pale, hebu namtaka pale.
Tayari, tayari, tayari. Makofi yako yako wapi? Vigelegele viko wapi? Sema Yesu fichua.
Unaitwa nani? Benadeta nani? Eh?
Peter.
Benadeta Peter. Una miaka mingapi?
6.
Unasoma?
Form 3.
Form 3. Mbona mkubwa hivyo? Una miaka mingapi?
6.
Miaka 16. Baba yako mzazi yuko wapi? Gerezani. Amefungwa.
Ndio.
Ana muda gani toka amefunga?
7.
Miaka 7. Kesi yake ya kufungwa ni nini?
Mauaji.
Ameua. Ameshahukumiwa?
Bado.
Kesi haijahukumiwa bado.
Ndio.
Wewe umekuja na nani?
Na bibi.
Bibi yuko wapi? Hebu msimamishe. Bibi unaitwa nani?
Benadeta.
Benadeta.
Ndio.
Jina lake ni la kwako.
Ndio.
Wewe ni bibi mzaa baba au mama?
Mzaa baba.
Mzaa baba.
Ndio.
Kwa hiyo aliyoko magerezani ni mtoto wako.
Ndio.
Wangapi?
Wa kwanza na ni mmoja tu.
Huyo huyo peke yake.
Ndio.
Amefungwa muda gani sasa?
Alifungwa kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Baada ya kesi nilifuatilia nikakuta maelezo yaliyotolewa, hukumu iliyotolewa na majaji si sahihi. Kwa hiyo nikaapili, sasa hivi ninaitwa tena mwezi huu kwa ajili ya kwenda kusikiliza hiyo kesi tena, na kesi ya kunyongwa mpaka kufa ilifutiliwa mbali, kwa hiyo kesi yake inaanza upya.
Kesi inaanza upya.
Ndio.
Kuna maruerue fulani ambayo yaliyopo. Unaweza kuniruhusu nizungumze?
Ndio.
Niongee?
Nashukuru, niambie.
Okay. Kwa nizungumze tu hapa, sio?
Zungumza tu baba.
Okay. Wewe hebu mpe ule maiki huyo binti yake. Umesema jina unaitwa nani?
Benadeta.
Bernadeta.
Ndio.
Bernadeta,
Ndio.
nataka nikusaidie. Uko tayari?
Ndio.
Unasumbuliwa na tatizo gani kwenye mwili wako?
Moyo. Ndio, mwili mzima.
Moyo unatanuka, sio?
Ndio.
Hebu mpe mama yake maiki. Ndio ugonjwa ambao unamsumbua mtoto wako?
Ndio, pamoja na upotevu wa akili, hana akili darasani.
Akili hana darasani.
Ndio.
Okay. Kwa maana hiyo performance yake shuleni ni mbaya.
Mbaya sana, na yuko form 3.
Yuko form 3.
Ndio.
Mrudishie maiki. Uko tayari nikusaidia urudiwe akili yako?
Ndio.
Akili yako si unaijua mahali ilikowekwa?
Hapana.
Nataka uwe mkweli. Wewe si uko kwenye chama cha kichawi?
Ndio.
Nani amekuingiza?
Mama mkubwa.
Mama yako mkubwa anaitwa nani?
Matilda.
Matilda. Amekupa cheo gani?
Bado.
Hujapewa cheo.
Ndio.
Ugonjwa wako unasababishwa na nini? Kuna masharti uliopewa ya kufanyaje?
Ndio.
Usiogope, funguka. Umepewa masharti ya kufanya nini?
Ya kuua wazazi wangu.
Kumuua nani?
Bibi na baba.
Bibi na baba. Umeshampa bibi magonjwa tayari, sio?
Ndio.
Umempa ugonjwa gani?
Pumu
Aha.
na presha.
Na pressure.
Ndio.
Ndio unatakiwa kumuua. Kesi ya baba yako si wewe ndio umeisababisha?
Ndio.
Nyie ndio mmemchukua yule mtu mkamshikisha baba yako kesi, sio?
Ndio.
Mmemuua yule mtu kwa njia gani?
Kumsukumiza.
Kumsukumiza akawa amekufa.
Ndio.
Mkamchukua nio wenyewe.
Ndio.
Alafu umemwekea baba yako kesi.
Ndio.
Njoo, njoo. Baba yako atatoka magerezani, atafunguliwa na ile kesi inaisha.